Karibu mzee wa kanisa na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibada hii na leo utaponywa wewe uliyekuja ni mgonjwa. Yuko Yesu hapa kuwafungua watu. Inua mikono yako juu.
Wewe kila wiki, wewe kila mwezi, muda mfupi ni wewe tu. Hapana, tunajifunza uponyaji ili magonjwa, mateso yasituonee, yasituzoee. Tunajifunza uponyaji ili tupone mwili na madhara ya magonjwa. Mwili uwe salama na uchumi wetu upone. Amen. Mwili uwe salama, nyumba zetu zipone, nafaka zetu zipone. Habari ya kuuzauza vitu ili kwamba mwili ukapate uzima, hapana. Tunajifunza ili tuepuke madhara ya magonjwa. Tunajifunza uponyaji wa mwili ili tuhudumiane. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, ili tuhudumiane kwamba wewe ni mzima. Tunajifunza habari ya uponyaji wa mwili ili tuhudumiane. Yaneni ninyi kwa ninyi mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tumeambiwa tuombeane sisi kwa sisi. Sasa hatuwezi kuombeana kwa kukosea. Tunajifunza uponyaji wa mwili ili tuombeane kwa kupatia. Siku moja Yesu katika Marko sura ya 16 mstari ule wa 16 anasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Yaani ukiamini hivi, hata sasa hivi ukija ukasema namwamini Yesu, kinachofuata cha kwanza ishara zitafuatana na wale waaminio kwa jina la Yesu. Biblia ikasema aliyeamini atatoa pepo kwa jina la Yesu. Biblia ikasema hata akishika, tunasema akishika nyoka hata mdhuru. Tunasema kwa jina la Yesu hata akinywa kitu cha kufisha na chenyewe hakitamdhuru. Lakini akasema ishara nyingine, ataweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo tutajifunza uponyaji ili tutimize hilo andiko. Sisi wote ni madaktari. Amen. Yaani nikiokoka namna hii tayari nakuwa daktari. Tena mimi wanasema mara nyingi ukimwamini Yesu unakuwa full doctor. Kwa nini nasema full doctor? Madaktari hawa duniani huwa sio full. Madaktari wa sikio hana ujuzi. Mwingine yeye ni mifupa. Au kupata ajali imevunjika vunjika, yeye ndio anajenga majumba. Mwingine kwa ajili ya sikio anajenga majumba, mwingine anasomesha kwa ajili ya mifupa, mwingine ni ngozi tu. Habari ya vilivyo ndani yeye hana habari, yeye ni dokta wa ngozi. Unaona, mwingine wa macho kwa ajili ya tugorori kwa watu hapa. Mwenzako amesomesha, mwenzako anatembea na gari, mwenzako hivyo hivyo. Mwingine unasikia anaitwa daktari wa tumbo. Yaani yeye ni tumbo tu, habari ya miguu na mifupa haelewi. Mwingine unasikia huyu daktari wa wanawake tu, yeye habari ya wanaume hajui. Mwingine unasikia huyu daktari wa watoto tu. Yaani wamegawana. Lakini mtu yule aliyeokoka akaambiwa kwamba wewe ni full dokta, mgonjwa wa aina Usiku wa leo nimeombea mimi watoto wawili, baadaye wakaniambia asubuhi watoto wale hali zao zimekuwa nzuri. Watoto wale walikuwa Morogoro, simu ikapigwa tu kwamba hawalali, wana matatizo. Sisi ni wakulu dokta, sio lazima tusafiri, sio lazima ndege ziwepo. Aha, hata kwa neno tu tunaweza tukaongea popote alipo mgonjwa anapokea uzima. Ndio maana hata jana nilikuwatangazia ya kwamba lete nguo ya mgonjwa, hata kama yuko mbali, lete nguo ya mgonjwa. Siku hii ya leo ni siku yake ya kupata uzima. Tunajifunza uponyaji ili tuhudumiane. Lakini niongee kitu kingine katika habari ya uponyaji. Tunazungumza sababu za sisi kupona. Yaani kwa nini ni lazima upone? Tunaongea namna hii tukiwa na uhakika, kwa sababu kazi hii ni kazi ya Yesu, na kwamba sio wa kwanza wewe kupona na sio ajabu wewe kupona. Waliponywa watu magonjwa tangu wakati wa manabii, waliponywa watu magonjwa tangu nyakati za mitume. Na Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mtu mmoja alisema, aliandika kitabu kimoja akasema alilazwa hospitalini zaidi ya miaka sijui karibu 16, lakini kwenye kitanda kile kulikuwa kumewekwa kitabu ile Biblia, amewekwa Biblia, akawa anasoma huku amepooza, lakini huku kichwani ni mzima, akawa anasoma, akasema hivi, amesoma yeye yule katika yeye yule. Maneno hayo yameandikwa zaidi ya mara 160 katika Agano Jipya. Yeye yule katika yeye yule. Sasa siku ile akasema sawa, na yeye akasema hivi, katika yeye yule leo nasimama, katika yeye yule leo nakaa, katika yeye yule leo mimi natembea. Wakamsikia kwenye hodi ile anazungumza, katika yeye yule leo nakaa, akakaa, katika yeye yule leo nasimama, akashuka, katika yeye yule leo natembea. Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Yeye yule yupo. Yule mapua na vifua vinanyamaza. Hakuna habari ya kifua kikuu wala kidogo, yote vifua lazima vinyamaze. Katika yeye yule miguu isiyotembea sawasawa. Leo yeye yule leo tunaona vizuri. Sababu ya kwanza ya sisi kupona, mpaka 12, sisi ni watoto wake. Biblia inasema alikuja kwao wale walio wake wa kumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio neno au jina lake. Ukimkiri Yesu unajisajili kwenye familia na kwenye ukoo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana ili upewe leseni kama ni hospitali, wanakwambia tukakague na chumba hicho. Sasa ni hivi, kama kweli wewe ulikuwa unaenda hospitali unaelewa kabisa utakwenda mochwari, ungeenda hospitali. Wagonjwa wanaenda hospitali wanajua naenda narudi, lakini wale wale waganga walishaelewa waga kuna maamuzi ya Mungu, ndio maana wakaweka na kachumba. Lakini kwa Yesu, kama Yesu alihudhuria wakati wa maisha yake mahali pa wagonjwa au alihudhuria mahali pa msiba, uelewe siku hiyo ilikuwa huo msiba unageuka. Anakutana siku moja na kijana mmoja yumo ndani ya jeneza wako, sijui alikuwa anaimbaje, mimi sielewi. Wanaenda kufanyaje? Wanaenda kuzika. Kwa neema ya Mungu, yani njiani, wakati wa uhai wa Yesu ilikuwa kama una tatizo kwenye njia ile, ukikutana na Yesu ni kama umekutana na ngumi ya almasi. Yaani ukikutana na Yesu ukiwa na shida yoyote ya kazini au wapi, yaani ilikuwa siku hiyo ndiyo mwisho. Yesu akakutana na hawa wanalia, mtoto aliye ndani ya jeneza ni mtoto huyu mmoja wa mama yule, naye amebaki hivyo hivyo mjane, ameshafiwa na mume, na sasa na katoto kake ka kijana kale ambako kameanza kukua, ambako ni faraja, na kenyewe sasa wanaenda kukafukia, Jeneza. Yupo mwanaume Bwana, hata akigusa jeneza, jeneza linaelewa. Aliye ndani aliyegusa ni mwingine. Haleluya! Biblia inasema alipoligusa jeneza wakasikia ile maiti kwenye ile jeneza inasema, jamani niteremsheni, jamani niteremsheni. Watu wakagundua alikuwepo mwanaume, tumekutana na Yesu, ameligusa jeneza. Hebu jaribu kufikiri, wale watu waliopakia maiti kwenye jeneza wamelibeba tangu nyumbani, lakini mwenye nguvu yeye analigusa tu. Sababu ya pili ya kuponywa ni kutimiza unabii wa kazi ya mateso ya Yesu pale msalabani. Hiyo ni Isaya 53 mstari wa 4 na mstari wa 5. Yesu aliposulubiwa, Isaya anasema hivi, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Alionekana yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hana umbo hata watu wamtamani. Akasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tulipona, huzuni zetu, gharama ya huzuni zetu alibeba, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Maneno haya yalizungumzwa miaka 720 kabla ya Yesu kuzaliwa. Nabii Isaya aliyatabiri, akazaliwa Yesu, akazaliwa Yesu ambaye sasa akatimiziwa mateso yale. Kwa hiyo gharama ya Yesu kusulubiwa, gharama ya taji ya miiba, gharama ya Yesu kuchomwa mkuki, gharama ya Yesu kutemewa mate, gharama ya Yesu kupelekwa pale msalabani ni ili wewe na mimi tukiwa na matatizo tupate mtu wa kubeba. Amen. Na katika Petro wa kwanza anasema kabisa, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Sababu ya tatu ya sisi kuponywa ni kudhihirisha mamlaka ya Yesu dhidi ya shetani. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 anasema, ili kwa yeye huyo, kwa adhabu yake yeye yule apate kuwatoa watu ambao kwa hofu ya mauti walikuwa chini ya yule adui. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba sababu ya tatu ya sisi kupona ni kwa sababu Yesu anapenda kudhihirisha uweza na mamlaka ya Yesu uliyekufa na kufufuka, na kwa kupigwa kwako watu walipona. Jioni hii ya leo na yakumbuka maneno yako uliyoyasema kwamba ulipopaa uliteka nyara karama na vipawa ukawapa wanadamu. Jioni hii ya leo karama ya miujiza, karama ya matendo ya uponyaji na ihitaji kwenye mikono hii katika jina la Yesu. Tuko mahali hapa kuzichukia, kuzivunja, kuziharibu kazi za yule shetani. Tunaithamini damu yako Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Nataka kuwa mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu anza kukemea ugonjwa, na wewe uliyeinua mikono anza kuweka mikono juu ya wagonjwa hawa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu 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 aliye hai. Saa hii ni saa ya uzima, saa hii ni saa ya uponyaji, saa hii ni saa ya kufunguliwa, saa hii ni saa ya nguvu za Mungu, saa hii ni saa ya magonjwa kupona. Bwana, kwa kupigwa kwako watu hawa wazima, kwa damu ile ya msalaba, kwa jina la Yesu, watu hawa saa hii haya.
Agiza uzima kuanzia wewe mguu hadi utosi wa kichwa, pokea uzima.
Uponyaji juu ya mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye sasa.
Iwe leo ngozi, mishipa, nyama, damu na maini na mifupa iwe salama
Maana wewe tenda wakati wako uponyaji ni haki yake.
katika jina la Yesu. Mgonjwa huyu popote pale alipo, nguo hii ikiwekwa juu ya mwili wa mgonjwa huyu kwa jina la Yesu, apokee uzima, apokee amani, awe mzima.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, naomba roho ya uponyaji juu ya mgonjwa kwa nguo hii anapoivaa kuanzia wakati huu asiye katika kiungo na mwili wake kwa jina la Yesu Kristo, uweze na nguvu ijae ndani yake kwa jina la Yesu.
Nguo iliyokuwekewa ni uponyaji wake. Yesu mguse nyang'anya mateso na magonjwa katika jina la Yesu. Nguo hii ni badala ya itakapowekwa juu ya mgonjwa huyu, uzima utawale mwili wake, uzima utawale afya yake, tangu hadi utoto wa kichwa, agiza uzima katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza uponyaji juu ya mtu husika wa nguo hii kwa jina la Yesu. Roho ya mateso yaondoke kuanzia sasa, nitamshinda mwenye kuvaa nguo hii kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Mapafu, kifua, maini, aina yoyote ya magonjwa na mateso, katika jina la Yesu aliye hai,
Asante Yesu kwa sababu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hakika wewe ni Mungu mkuu, wewe ni wewe ni tumaini,
katika jina la Yesu aliye hai, uzima na amani ulivunjika. Ee Bwana, heshima,